Polisi wa zamani wa jiji la Minneapolis nchini Marekani, Derek Chauvin amekutwa na hatia katika mashtaka yote matatu yaliyokuwa yakimkabili kwa kumuua Marekani mweusi George Floyd Mei mwaka jana. Chauvin amekutwa na hatia katika makosa ya kuua ambayo kisheria ni second degree unintentional murder, third degree murder na second degree manslaughter. Manslaughter ni kosa la kuua pasipo kukusudia ambapo hukumu yake ni miaka 10 jela au faini ya dola 20,000 au vyote kwa pamoja. Second degree murder ni kitendo cha kusababisha kifo cha mtu kwa kukusudia ama pasipo kukusudia na hukumu yake yaweza kufika hadi miaka 40 jela. Third degree murder inamaanisha kuwa mtu alitenda katika namna ambayo ilimhatarishia mtu mmoja au zaidi kupelekea kifo, ambapo hukumu yake ni kifungo kisichozidi miaka 25. Chauvin ataendelea kubakia rumande hadi hukumu itakapotolewa baada ya wiki 8. Alionekana kwenye video iliyosambaa mtandaoni akiwa amemkandamiza Floyd shingoni kwa zaidi ya dakika 4 wakati wakimkamata na hivyo kusababisha kifo chake. Mauaji hayo yalisababisha maandamano makubwa duniani kote kupinga ubaguzi wa rangi na ukatili wa polisi. Mpenzi wake George Floyd, Courtney Ross, amewaambia waandishi wa habari nje ya mahakama kuwa hakuwa na mashaka na hicho kilichoamriwa na kwamba hiyo imekuwa siku kubwa kwa ulimwengu. Uamuzi huo umepokelewa kwa furaha kubwa na Wamarekani weusi na unaonekana ni wa ushindi mkubwa katika harakati za kutetea haki za watu weusi. Ni nadra sana kwa polisi kuhukumiwa pindi wanaposhtakiwa na makosa ya kusababisha vifo vya watu waliokuwa wakiwakamata.